Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Viongozi wa zamani wa NATO wanamweleza rais wa Marekani Donald Trump kwamba bado hajaelewa vyema NATO. Mwanadiplomasia wa zamani wa Uingereza amesema. Rais wa Marekani Donald Trump amewashutumu wanachama wa NATO kwa kufanya kosa la kipumbavu kwa kukataa kusaidia kulinda mlango bahari wa Hormuz, ambapo karibu 1/5 ya mafuta yote duniani ilikuwa inapitishwa kabla ya vita. Akizungumza katika ikulu ya Marekani siku ya Jumanne, Trump alisema amearifiwa na washirika wengi kwamba hawakutaka kujihusisha na mzozo huo. Hatuhitaji msaada wowote kutoka kwa NATO, lakini walipaswa kuwa huko, alisema, akiita kusita kwao kutuma meli za kubaini mabomu ya Ghuba huko kuwa si sawa na si haki. Rod Peter Ricketts, mwakilishi wa kudumu wa zamani wa NATO, mwakilishi wa kudumu wa zamani wa NATO na mwenyekiti wa zamani wa Baraza la Usalama la Kitaifa la Uingereza, ameiambia BBC Radio leo asubuhi kwamba Donald Trump, rais wa Marekani, ameielewa vibaya kabisa NATO ambayo ilianzishwa kama muungano wa kujihami. Hii ni vita ambayo Marekani ilijichagulia. Hatukushauriwa kuihusu na haikuwa sehemu ya makubaliano ya NATO kwamba washirika walipaswa kuifuata Marekani katika vita yoyote ambayo ilijichagulia, anaeleza. Hata hivyo, ameongeza kusema kwamba anachomaanisha bila shaka ni kwamba ikiwa tutaunga mkono nchi za NATO katika eneo lako, basi tunatarajia usaidizi wako kila mahali pengine. Hili ni kama tahadhari kwa nchi zote za Ulaya kushiriki kwa karibu katika vita hivi. Hata hivyo, moja kati ya jambo ambalo wakati huu rais huyo wa Marekani amekuwa akilalamika ni juu ya viongozi wa NATO kumkatalia kujiunga kwa pamoja, huku akisema kwamba ni kwa ajili ya faida yao. Rais huyo wa Marekani amesema kwamba kuuangusha utawala wa Iran ni kwa faida ya Wamarekani, wa Iran na watu wa Magharibi na ulimwengu kwa ujumla. Hata hivyo, alimaanisha kwamba wakati huu ambapo Iran imefunga mlango bahari wa Hormuz, nchi ambazo zitateseka ni nchi za Ulaya kwa kukosa mafuta kutoka katika mataifa ya Ghuba, licha ya kwamba wameshaweka vikwazo katika taifa la Urusi, hivyo watakosa mafuta na kwamba hali ya uchumi katika mataifa yao itakuwa ngumu mno. Na hivyo rais huyo wa Marekani anaziona nchi za Ulaya hasa za NATO kwamba wapo katika hali ya kuporomoka kwa uchumi wao. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, ni kile alichokisema rais wa Marekani Donald Trump kwamba nchi za NATO hazina manufaa yoyote kwa Marekani, lakini pia wanachama wa NATO wakimweleza ukweli kwamba yeye anakosea, kwani wakati anaanzisha vita hivyo hakushirikisha nchi za NATO, lakini anachotaka rais wa Marekani ni kufuatwa popote pale ambapo anaenda kuanzisha migogoro. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika